Liannahum khasiru anfusahum, wamekula khasara kwa sababu wamezitia khasarani nafsi zao, wa ahlihim, na jamaa zao, yauma alqiyama, siku ya Kiyama watakuwa wamekula khasara. Kwa hiyo hao ndio wenye kukhasirika. Qul, sema Muhammadi, lilladhina kafaru, kuambia hao waliokufuru, waambie hivi, in yantahu, kama watakoma wataacha kufanya matendo yao hayo ya kufanya hila kwa dhidi ya Uislamu, wakiamua kuacha matendo hayo, basi waambie yughfaru lahum, watasamehewa wao ma yale makosa ambayo kad salafa, yaliyotangulia nyuma. Lakini wa in yaudu, wakirejea kufanya uadui kama walivyokuwa wakifanya, fakad madhat sunnatul awwalina, ulishapita utaratibu wa wale waliotangulia nyuma. Utaratibu ni ule ule, waliotangulia nyuma walifanya hivyo, Allah aliwapiga kibano, kwa maana vibano vitaendelea. Qul, sema Muhammadi, lilladhina, kuambia wale watu ambao kafaru, waliokufuru, waambie hivi, in yantahu, ikiwa wataacha hayo matendo mabaya wanayoyafanya ya kutoa mali na kushajishana kutoa mali, lengo kuupiga vita Uislamu, wakiacha hayo, yughfaru lahum, watasamehewa wao ma yale makosa ambayo kad salafa, yalishatangulia nyuma, yale matendo waliyofanya nyuma Allah atawasamehe. Lakini wa in yaudu, wakirejea kufanya maovu yao yale, fakad madhati sunna, ulishapita utaratibu alawalina, kwa wale wa mwanzo waliopita katika wao, utaratibu walifanywa nini? Kwa hiyo utaratibu pia utaendelea na kwao. Qul ya ayuha rasul, sema ewe mtume, lilladhina kafaru billahi wa birasulihi, kuambia wale waliomkufuru Allah na mtume wake, min qaumika, katika watu wako, waambie hivi, in yakufu an kufrihim, kama watajizuia kukufuru kwao, billahi, kumkufuru Allah, wa birasuli, na kumkataa kwao mtume, wa an saddihim an sabilillah, na wakaacha kule kuwazuia wao watu katika dini ya Allah, man amana bihi, wale waliomuamini, yaghfiru llahu lahum, Allah atawasamehe wao, ma kad sabaka min dhunubihim, yale yaliyotangulia katika makosa yao. Falislamu, kwa sababu Uislamu yahdumu ma qablahu, Uislamu siku zote yahdimu, unabomoa yale makosa yaliyopita nyuma. Yaani kama mtu alikuwa kafiri, amefanya aliyoyafanya, kitendo cha kuujua haki akasilimu akaingia Uislamu, basi kule kusilimu haya maovu yake yote yamebomoka, hana tena maovu, anaambiwa ndio yughfar lahu ma kad sabaka. Falislamu yahdimu ma qablahu, Uislamu unabomoa yale yote yaliyopita nyuma. Wa in yaudu ila kufrihim lakini wakirejea kuendelea kufanya kufuru zao, fakad sabakati sunnatullahi fil awwalina, umetangulia utaratibu wa Allah kwa wale makafiri waliopita nyuma. Annahum, utaratibu wake Allah ni kwamba wao idha kadhabu, wanapokadhibisha, wastamaru ala kufrihim, na wakaendelea kufuru zao, kinachotokea utaratibu wa Allah, ajalahum biluquba, anawaharakishia kuwaadhibu hapa hapa duniani, anawaangamiza duniani kabla ya akhira. Kwa hiyo na wao kitaendelea hicho. Wakatiluhum, Muhammadi, pigana nao makafiri, hatta la takuna fitna, mpaka la takuna, kusiwe fitnatu na kuteswa mtu kwa sababu ya imani yake. Huu pumbavu wa mtu kuadhibiwa kwa sababu ya imani yake isiwepo. Maana kwa kipindi kile na mpaka kesho, kwamba mtu akiamini Uislamu inakuwa ni kosa, anapata mateso, ataadhibiwa kwa sababu yeye imani yake kakubali Uislamu. Huu pumbavu huu, pigana na watu hao mpaka usiwepo ujinga kama huo. Yaani isipatikane mtu fitna kuadhibiwa kwa sababu ya imani yake ya Uislamu. Wakatiluhum, pigana nao, hatta, mpaka au ili, La takuna fitnatun, kusipatikane kuadhibiwa mtu kwa dini yake. Wayakuna dinu, na iwe dini kulluhu, yote inakwenda lillahi, kwa ajili ya Allah, hakuna kuadhibiwa. Fa inintahau, Allah amerejea tena, wakiacha kutesa watu kwa sababu ya dini zao, fa inna Allaha, hakika ya Allah, bima ya'maluna basirun, kwa wanaoyafanya anayaona. Akisema ayaona, manake hayatopita bure, atayalipa. Wakatiluhum, pigana nao Muhammadi, makafiri hao, hata pigana nao mpaka harful ghaya, eh? La takuna fitna, kusipatikane fitna. Fitna huna bimaana aladhab, kusipatikane fitina, kusipatikane mtu kufitiniwa, kusipatikane mtu kuteswa kwa sababu ya kuamini Uislamu. Wenzetu walifikwa na makubwa sana, watu waliuliwa kwa sababu ya imani zao. Ndio ile Allah anasema wama nakamu minhum illa an yu'minu billahi alazizi alhamid. Hakukuwa na mabaya walioyafanya ila eti ubaya wao ni kwa sababu tu an yu'minu billahi alazizi alhamid, wamemuamini Allah, ndio baya kwao hilo limepikia watu wakatiwa kwenye mashimo ya moto, kwenye ashabul hududi kule, eh? Ni kwa sababu tu wamemuamini Allah. Kutila ashabul hududi annari dhati alwaqudi idh hum alaiha qu'udu wa hum ala ma yaf'aluna bilmu'minina shuhudu. Wama nakamu, hawana kosa. Kosa lao nini? An yu'minu billahi, eti wamemuamini Allah. Ukimuamini Allah dunia hii ni kosa. Ili usionekane mkosa ufuate dini zao wao, basi unakuwa mtu mzuri, utaishi kwa salama, utapembejewa. Lakini ukimuamini Allah subhanahu wa ta'ala, ukamuamini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukaifuata dini ya Uislamu, duniani hilo ni kosa, utafanyiwa fitna mbalimbali. Kuna watu wanatoa mapesa chungu mzima kwa ajili tu ya fitna kama hizo, kama tulivyopita nyuma. Sasa Waislamu wanatakiwa wapambane na watu kama hao mpaka hicho kitu kisiwepo. Yaani isipatikane mtu kuteswa eti kwa sababu ameamini Uislamu, tena iwe yeye hana raha kwa sababu Uislamu, isiwepo hicho kitu. Wakatiluhum, pigana nao, hata la takuna fitnatan, mpaka kusipatikane fitna, kusipatikane kuteswa mtu kwa dini yake. Wayakuna dinu kulluhu lillah, iwe dini yote watu wanafuata kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya maslaha yao. Leo dini ni maslaha za watu, ni maslaha za watu binafsi, maslaha ya vikundi vya watu. Isiwe hivyo, iwe dini yote inakwenda kwa maslaha lillah. Na ikiwa lillahi hakutapatikana mtu kuteswa kwa dini yake, lakini kwa sababu watu dini wako kwenye kimaslaha yao, ndio kuna kutesana. Mtu anahisi wewe ukifuata vile ilivyo, yeye utamuharibia katika kitu chake alichonacho, basi maslaha yatapotea. Ndiyo maana anapiga vita. Wayakuna dinu lillah fa in intahau, wakiacha kufanya mateso hayo, kuwatesa watu kwa sababu ya Uislamu, fa inna Allaha, basi hakika Allah bima ya'maluna basirun, kwa wanaoyafanya anayaona, manake atawalipa, hayatopita bure. Wakatilu ayuha almu'minuna, piganeni nyie waumini, aadaakum, kupigana na maadui zenu, min alkufari, miongoni mwa makafiri, hata la yakuna shirkun wala saddun lilmuslimina, ili pasipatikane shirki, kushirikishwa Allah, wala saddun lilmuslimina, wala kusipatikane kuzuiwa Waislamu an dinillahi, kuifuata dini ya Allah, kusipatikane kuzuiwa. Wayakuna dinu wa taa, na iwe dini na taa zote iwe ni kwa ajili lillahi wahda, kwa ajili ya Allah pekee, la sharika lahu fiha, hakuna kushirikishwa yeye katika hilo. Fa in intaha alkufaru, kama wataacha makafiri amma kanu alaihi, haya waliokuwa nayo wakiyafanya mina shirki, kutokana na kumshirikisha Allah, wasaddi an sabilillah, na wataacha kuwazuia watu katika dini ya Allah, fada'uhum, wakiamua kuacha, fada'uhum, basi waache, waambie waache.
Fa inna Allaha, kwa sababu Allah muttali'un ala a'malihim, anaziona amali zao, matendo yao anayaangalia. La takhfa alayhi khafiyatun, hapafichikani kwake lolote wenye kulificha halifichikani, Allah ajua kila kitu. Wa in tawallau, lakini kama watakataa kuacha, wataendelea viburi vyao vya kufanya kufuru, vya kuwazuia watu katika dini, faalamu, tambueni, anna Allaha, kwamba Allah huwa maulakum, yeye atakuwa ndiyo maulako, ndiyo mlinzi wenu, atakulindeni na vituko vyao. Na yule ambaye atalindwa na Allah, basi huyo ndiyo kapata mlinzi madhubuti. Yule ambaye atamfanya Allah maula lahu, ndiyo mlinzi wake, fala ghaliba la, hakuna wa kumshinda yeye. Maana Allah ni ghalibun la yughlabu, ni mshindi asiyeshindwa. Kwa hiyo wa in tawallau, kama watakataa kuacha kuwaadhibu watu, kama watakataa kuacha kuwazuia watu katika dini, wakawa wanaendelea kuyafanya hayo, faalamu, nyinyi waumini, jueni ya kwamba anna Allaha maulakum, ya kwamba Allah ndiyo mlinzi wenu. Tena ni'mal maula, Allah ni mlinzi bora kwa yule aliyemfanya kuwa mlinzi wake. Wa ni'man nasir, na ni mnusuruji bora, ni msaidizi bora kwa yule aliyemfanya Allah msaidizi wake. Wa in tawallau, kama watakataa kuacha, faalamu, nyinyi Waislamu msiogope, endeleeni kupambana nao mkijua ya kwamba anna Allaha maulakum, kwamba hakika Allah ndiyo mlinzi wenu. Ni'mal maula, na Allah ndiyo mlinzi bora, kwa sababu yeye hashindwi wala hasinzii katika ulinzi. Wa ni'man nasir, na yeye ni msaidizi bora kwa yule mwenye kumfanya Allah msaidizi wake. Wa ininsarafu amma umiru bihi, Muhammadi, iwapo watageuka kutokana na kile wakifanyacho, min alintihai anil kufri, kutokana na kuwacha kukufuru, wasaddi an sabilillahi, na kuwazuia watu katika njia ya Allah, faaikinu, basi nyinyi yakinisheni, ayuha almu'minuna, enyi waumini, anna Allaha nasirukum alaihim, ya kwamba Allah ndiyo msaidizi wenu dhidi yao, kama alivyokunasaidieni kwenye Badri, basi yeye ndiye msaidizi wenu dhidi yao. La takhfa alaihi khafia, hapana, Allahu nasirukum alaihim, hakika Allah ndiyo msaidizi wenu juu dhidi yao. Ni'mal maula, yeye ndiyo mlinzi bora, liman wallahu, kwa yule mwenye kumfanya kuwa ni mlinzi wake. Wa ni'man nasir, na yeye ni mnusuruji bora au msaidizi bora, liman nasarahu, kwa yule mwenye kumtaka msaada wake. Faman wallahu, kwa sababu yoyote aliyemfanya Allah kuwa ndiyo mlinzi wake, faza, huyo atakuwa ni mwenye kufaulu. Waman nasarahu, na aliyemfanya Allah ndiyo msaidizi wake, basi intasara, huyo atashinda tu. Min fawaidi alayat, miongoni mwa faida za aya hizi tulizosoma, kwanza kabisa, saddu anil masjidil harami, kuwazuia watu kwenye msikiti mtukufu, jarimatan adhima, ni kosa kubwa. Na si msikiti mtukufu tu peke yake, kwa ufupi misikitini, msikiti wowote, ila ule msikiti mtukufu ni zaidi. Tulipita darasa lililopita nyuma kwamba Allah alisema hawaadhibu wakati we Muhammad uko pale, na hawatoadhibu wakati kuna wengine wanaleta istighfar. Lakini baadaye akasema wana jema gani? Hawana jema walilofanya la kwamba wasiadhibiwe, wakati walishafanya kosa kubwa la kustahiki adhabu, ambalo kosa lenyewe wamewazuia watu kutokana na msikiti mtukufu wa Maka. Tulilizungumza hili darasa lililopita. Sasa saddu anil masjidil haram, kule kuzuia watu kwenda kufanya ibada katika msikiti mtukufu wa Maka na msikiti wowote ule, Jarimatun adhima, ni kosa kubwa sana. Yastahiqu fa'iluhu adhaba dunya, anastahiki mwenye kulifanya hilo kuadhibiwa duniani, ataanza kabla adhabi al-akhirah, kabla ya adhabu ya akhira. Ukiwazuia watu msikitini, basi uhakikishe unikosa kubwa umelifanya, unastahiki kupata adhabu, utapata mateso hapa duniani, utaanza akhira yatakusubiri. Sasa ibakie tu kwamba unawezekana tayari wapata mateso, lakini mwenyewe wajiona kawaida kawaida, kumbe ni mateso ya tendo lako la kuwazuia watu katika kufanya ibada kwenye msikiti wa Allah. Msikiti si wa mtu, kwa sababu kwa ni kosa kubwa. Pili, amaratul masjid harami, wenye kuimarisha msikiti mtukufu wa Maka, wa wilayatuhu, na wale wa wilayatuhu, na kule kuusimamia msikiti ule au kusimamia msikiti kwa ufupi, sharafun, ni utukufu huo. Kuimarisha msikiti na kuisimamia misikiti ni sharafu, ni utukufu. La yastahiquhu, jambo hilo hastahiki kulifanya, illa awliya Allahi almuttaquna, isipokuwa wale mawali wa Allah wenye kumuogopa Allah ndio wanaostahiki kusimamia sharafu ya misikiti, ndio wanaofaa kusimamia misikiti, si watu tu wangawanga, washirikina washirikina hawafai kusimamia misikiti. Lakini leo ukenda misikitini, ziangalie kamati za misikiti zote, mchawi, mshirikina, mwanga. Mtasema wewe mbona kasema mchawi, mshirikina, mwanga? Kwani mchawi na mwanga tofauti? Tofauti. Mwanga ni yule anakwanga tu, hana elimu ya kukwanga, enda akihangaika usiku basi, huyo mwanga. Lakini mchawi ni yule ambaye kabobea, ana elimu, yule mchawi. Na hata Kiswahili inakubalika hivyo eh? Yaani mtu akifanya mambo hivi mambo ya ajabu ajabu, unaambia ah, we mchawi nini? Humwambii we mwanga, unasema we mchawi bwana, kuonyesha kwamba mchawi ni mtu mwenye elimu lakini ya kichawi eh? Tufahamiane uzuri, ana elimu ya kichawi huyo mchawi. Mwanga hana lolote, hata akitumwa akutafute weye, basi ukijikaza kidogo tu, hata ukisoma kulu Allahu kila siku basi hakuwezi. Lakini mchawi shekhe, au ujipange vizuri hata ukitoka kwenye anga zake we fundi, kwa sababu yeye ana elimu. Na wanakuwa hawahangaiki usiku hao, hata wakitoka usiku kuna kazi maalum. Wanaohangaika usiku ni hao hao tu, wanga wanga hao. Naam. Kwa hiyo anasema imaratul masjid alharami wa wilayatihi, kuimarisha msikiti mtukufu, na si msikiti mtukufu tu, misikiti yote ni matukufu eh? Ila ule ni zaidi. Kuimarisha misikiti ni sharafu. Yaani ukipata kazi ya kuwepo msikitini, unasimamia mambo ya msikiti, ujue hiyo sharafu shekhe, ujue kwamba una sharafu kubwa sana, una kazi kubwa sana, tukufu sana hiyo kazi uifanyayo. Lakini la yastahikuhu, hawastahiki kufanya kazi hiyo, illa auliya Allahi almuttaqun, isipokuwa wale mawali wa Allah wenye kumuogopa Allah ndio wanaostahiki kuongoza na kusimamia misikiti. Tatu, fil ayati, katika aya tulizosoma, indharun lilkafirina, kuna onyo kwa makafiri, wanaonywa biannahum, ya kwamba wao, wanaonywa biannahum, ya kwamba wao, indhar, wanapewa indhari, onyo, indhari lkafirin, wanaonywa makafiri, biannahum, ya kwamba wao, la yakhsuluna min infaqihim, hawapati katika huko kutoa kwao, amwalahum, mali zao, fil batili, kuzitoa mali kwenye batili, ala tailin, hawapati faida. Wasaufa tusibuhum, na karibuni hizi itawapata wao hasara, majuto, wa shiddatu nadama, na majuto yaliyokuwa makubwa yatawafika. Lakini nne, da'watullahi ta'ala lilkafirina litauba, Allah anawaita makafiri Waingie kwenye kutubia, wal imani, na wamuamini, waamini da'watan, waamini da'wa maftuhatan lahum ala raghmi min istimrari inadihim, dawa ambayo imefunguliwa kwao, ala raghmi, pamoja na kwamba min istimrari inadihim, wameendelea sana kufanya inadi zao. Allah anawataka pamoja na hayo, tubieni, acheni, Allah atakusameheni. Tano, man kana Allahu maulahu, yule ambaye Allah ndiye mlinzi wake, wanasiruhu, na ndiyo msaidizi wake, fala khawfun alaihim, wasiwe na hofu. Wa man kana Allahu aduwan lah, lakini yule ambaye Allah ni adui wake, fala izza lah, huyu hana utukufu wote atakaopata. Hata ukimwona anatukuka vipi, ataporomoka chini sana. Hizi ni baadhi ya faida ambazo tumezipata katika aya zetu hizi. Waalamu, tambueni Waislamu, annama, hakika hakuna vinginevyo, mnavyojua vyote sivyo, vilivyokuwa ndivyo ni hivi. Ghanimtum, zile ghanima, ngawira mlizozipata. Waalamu, tambueni, annama, hakika si vinginevyo, ghanimtum, zile ngawira mlizozipata, min shay, katika chochote kile mlichokipata kwenye ngawira, fa anna lillahi khumusahu, basi hakika ni kwa ajili ya Allah ile fungu la tano yake. Mnasema 1 over 5, si ndio? Fa inna lillahi khumsahu, hakika ni la Allah lile fungu la tano ya ngawira yenu. Kwa maana aya hii inatuambia kwamba Waislamu wakipigana vita, wakipata ngawira, ugavi wa ile ngawira inagawiwa mafungu matano. Fungu moja katika yale matano ni la watu, linakwenda kwenye sehemu tano vile vile. Hili la tano ambalo ni la Allah. Kwa hiyo manne yanakuwa ni ya wale maaskari waliopigana vita, manne ya kwao, moja ni la Allah ambalo hili la Allah litagawiwa sehemu tano vile vile. Tunafahamiana? Ehe, sehemu tano hizo zipi? Fa inna lillahi khumsahu walirasuli, na mtume wake, walidhil qurba, na jamaa wa karibu, waliyatama, na mayatima, walmasakin, na masikini, wabni sabili, na waharibikiwa. Sehemu tano. Fa inna lillahi khumsa, fungu la tano ni la Allah. Hili la Allah latumika vipi? Lirasulihi. Kwanza kuna fungu la kwanza katika yale lile la tano, Linaja mara tano. Moja inakuwa ni la mtume, kwa sababu mtume yeye zaka sadaka hayumo humo, yeye kwake ni haram kula zaka na sadaka. Yeye fungu lile katika la tano la Allah, fungu moja inakuwa ni la mtume na jamaa zake, ni lake yeye mtume, walidhil qurba, na jamaa wa karibu wa nani? Wa mtume. La pili, Manake pia jamaa za mtume nao vile vile hawali sadaka wala zaka. Waliyatama, na mayatima. Fa inna lillahi khumsahu walirasuli, mtume, walidhil qurba, jamaa wa karibu wa mtume, sawa, waliyatama, mayatima, walmasakini, masikini, wabni sabili, na waharibikiwa katika safari, wasafiri ambao wameharibikiwa na safari zao. Lile fungu la tano linatumika kwa sazi hizo. Lile la Allah linagawa fungu matano, moja linakwenda kwake Allah. Lile la Allah linatumika katika mambo ya fi sabilillahi, mambo ya dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. La mtume anapewa mtume, na la jamaa wa mtume, sawa, mayatima, sawa, na ibn sabili, maskini na ibn sabili, Walmasakina wa ibn sabili, na wale wasafiri walioharibikiwa. Lakini mtafanya hivyo in kuntum amantum billahi, ikiwa nyinyi mumemuamini Allah mtafanya hivyo. Wama anzalna, na ikawa mumeamini na kile tulichokiteremsha, ala abadina, kwa mja wetu Muhammad, yani yaumal furqani, katika ile siku ya upambanuzi wa haki na batili, siku ya Badri ndio siku ya Furqani inaitwa, ambayo ukweli ulijulikana pale kwamba eti Waislamu wachache hawana silaha wakawashinda makafiri wengi wenye silaha. Ile ilikuwa ni yaumal furqan, yani inafananishwa sawa sawa na siku ya Kiyama ya upambanuzi, ilijulikana nani wenye haki.
Mkiyaamini hayo. Yauma altaka aljamaan, ile siku yaliyokutana makundi mawili la kikafiri na la Waislamu wakapambana. Wallahu ala kulli shay'in kadiru, na Allah juu ya kila kitu anaweza, hakuna limshindalo. Waalamu, tambueni, annama ghanimtum, hakika si vinginevyo ngawira mlizozipata, min shay, katika chochote mkipatacho kwenye ngawira, fa anna lillahi, hakika ni kwa ajili ya Allah, khumsahu, lile la tano yake, walirasuli, na kwa ajili ya mtume wake, walidhil qurba, na kwa jamaa wa karibu wa mtume, waliyatama, na mayatima, walmasakini, na masikini, wabni sabili, na wasafiri walioharibikiwa. Lakini mutatoa fungu la tano in kuntum tu'minu, in kuntum amantum billah, ikiwa mnamuamini Allah. Hamumuamini hamtoi kitu. In kuntum amantum billahi, ikiwa nyinyi mmemuamini Allah, wama anzalna, na vile vile mkamumeamini kile tulichokiteremsha, ala abdina, kwa mja wetu Nabii Muhammad sallam, yaumal furqani, kwenye ile siku ya upambanuzi, yani siku ya Badri, yaumal takal jamaani, siku ambayo yalikutana makundi mawili ya makafiri na Waislamu wakapigana. Wallahu ala kulli shay'in qadiru, na Allah juu ya kila kitu muweza. Waalamu ayuha almu'minuna, tambueni enyi waumini, anna ma akhadtum min shay, kwamba chochote mkichukuacho, minal kufari, kutoka kwa makafiri, kaharan, kwa kukishinda, fil jihadi, katika jihadi, fi sabilillah, katika njia za Allah, fa innahu, hakika kitu hicho, yuqassamu khamsata akhmasi, kinagawiwa mafungu matano. Arbaatun akhmasi, mafungu manne, minha, katika matano hayo, tuksamu ala almujahidin, watagawiwa wale askari waliopigana jihadi. Walkhamsu, na lile la tano albaki, lililobaki, yuksamu khamsat aksami, litagawiwa mafungu matano. Kismun lillah, fungu moja kwa ajili ya Allah litatumika fi sabilillah, wa rasulihi, na mtume wake, yusraf, hili la Allah na la mtume litatumika fil masarifil amma, katika matumizi ya jumla jamala, lilmuslimina, kwa ajili ya Waislamu. Wa kismu lilqarabati nabii, na fungu moja ni kwa ajili ya wale jamaa wa karibu wa mtume sallallahu alaihi wasallam, min bani Hashim, miongoni mwa Banu Hashim, wa Banu al-Muttalibi, na watoto wa Banu wa Muttalibi. Wa kismun, fungu jingine, liliyatama, ni kwa ajili ya mayatima. Wa kismun lilfuqara wal masakin, fungu jingine ni mafakiri na masikini. Wa kismun lilmusafirina, na fungu moja ni kwa ajili ya wasafiri, alladhina inqata'at bihimus subula, ambao njia zimewakatikia. Njia inakatika vipi? Nauli ndo njia. Unaposafiri njia ni nauli. Shekhe, kuna nyingine njia inakukatikia, unaweza ukatoka hapa unakwenda zako darajani, mfano, la sio mbali, hapo darajani tu, pengine unakaa huku asubuhi, umetoka zako na umekwenda pirikani huko, umeondoka na nauli yako kamili ya kwenda na kurudi tena, umeitia pembeni buku hii 500 na kwenda jero, jero naenda jero narudi, si ndio? Basi ukaenda pirika zako, imefikia wakati sasa unataka kupanda daladala, unagusagusa huku, haipo, njia inkukatikia wewe, wajaje sasa? Itabidi upige mguu au vipi? Sasa kupiga mguu ingawa wafika, lakini haya mambo hayo Uislamu unasema ni shida, eh? Sasa hapo ndio huyu anaitwa Ibn Sabil, njia imemkatikia. Kwa hiyo mali kama hiyo itumike kwa ajili ya kuwapa nauli kama hao wafike kule wanakotaka kwenda. Tunafahamiana uzuri. Au pengine mtu kaenda pahala mbali ya mji kabisa, kapanga appointment zake na mwenyeji wake. Mfano wewe unatoka hapa unakwenda mkoani huko, nakusudia mikoani, eh? Na wewe haujendapo kwa hala huko, umetumia simu tu, bwana njoo basi fikia pale fulani, mimi nitakuja kukupokea. Umefika kule, mwenyeji wako kasepa. Mnafahamu kusepa? Uenda wapi wewe sasa? Hauna pa kwenda. Pengine ulikwenda na nauli tu ya kufikia, kurudi alikwambia usijali nakupa mie. Wafanyaje? Walala wapi? Warudi vipi? Huyu amekatikiwa na safari, njia zimemkatikia. Hii mali hii, fungu hili linatumika kwa watu kama hao. Kwa hiyo mali hii itatumika kama ni kukodiwa pahala pa kulala hoteli, akodiwe, apumpate pa kupumzikia, halafu nauli hana, pia apate nauli ya kurudi.
Uislamu shekhe, ukifanyika vizuri, basi watu wanaishi duniani kwa amani kabisa. Naam, inqata'at bihum subula. In kuntum amantum billahi, ikiwa nyinyi mnamuamini Allah, wa bima anzalna ala abdina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kile tulichokiteremsha kwa mja wetu Muhammadi, yauma badri, siku ya Badri, alladhi, siku ambayo farraqa Allahu bihi baina alhaqi wal batil, Allah alitofautisha baina ya haki na batil. Hina nasarakum, pale alipokusaidieni, ala a'daikum, dhidi ya maadui zenu. Wallahu, na Allah, alladhi nasarakum, ambaye amekusaidieni, kadirun ala kulli shay, aweza kila kitu, yeye aweza, hashindwi. Idh, kumbukeni kwamba Allah kweli aweza, hashindwi na kitu. Idh, kumbukeni, antum, pale nyinyi, biludwati dunya, mulipokuwa katika bonde la karibu, upande huku wa karibu wa Madina, adunia yani dana, karibu. Idh, kumbukeni, antum, nyinyi, bil udwati dunia, mulipokuwa katika lile bonde kwa upande wa karibu ya Madina. Wao walikuwa upande wa karibu ya Madina, wamekaa huko. Tupo jamani? Wahum, na wao makafiri, biludwati alquswa, walikuwa katika bonde la mbali, upande wa mbali, yani upande wa kuendea Maka. Tupo? Waislamu walikuwa huku kwenye jangwa dunia, karibu na upande wa Madina, eh? Wale makafiri walikuwa biludwati alqaswa, wako ule upande wa mbali, wako upande ule kule wa kuendea wapi? Maka. Warakbu, na ule msafara mlioufuata wa mali ule, asfala minkum, ulikuwa uko chini yenu pale tu kwenye Red Sea pale, ulikuwa wanakatiza pale, wanakimbia uko katikati. Wale walikuja kuhami ule msafara, si ndio? Idh, kumbukeni, antum, nyinyi, biludwati dunia, mlipokuwa katika bonde la karibu na Madina, wahum, na wao, biludwati, wako kwenye bonde alquswa, kwa ule upande wa mbali ya Madina, warakbu, na ule msafara wa biashara ambao walikuwa na Abu Sufiani, asfala minkum, ulikuwa uko chini yenu nyinyi pale, uko bondeni pale fukweni. Walau tawaadtum, lao mungeahidiana na Makureshi kupigana, lakhtalaftum fil miadi, mungekwenda kinyume na mkataba nyie. Yani Allah kawapeleka vile, kama tulivyoona wamepigana Badri, hawakuwa na nia ya kwenda kupigana, eh? Nia yao kuna msafara wa biashara, wanakwenda kukaba wajilipize. Tupo eh? Sasa shekhe, ukiambiwa wewe kwa mfano, ukiambiwa shehe, kuna jamaa wawili watatu wale na washakuudhini sana, washakuibieni sana watu, kaambiwa bwana, wanapita leo vijana watano hapo, wanakuja na mali nyingi tu, tumeruhusiwa ndio tukawapiga vibao tuchukue ile mali. Kuna mtu abaki hapo? Je, ukiambiwa jamani, kuna jeshi tukapigana nalo, utakwenda? Ni mtu. Ndio maana Allah anasema ile kuwapeleka wakiwa hawana ahadi ya kupigana. Allah mwenyewe alikushapanga kwamba hao nawapeleka watapigana, lakini siwaambii, nikiwaambia hawa hawendi, lakini kikishakuta tu kule kule kwamba hakuna jinsi, ndio basi tena. Kwa ile vita ilikuwa hakuna jinsi, na ndio maana yule Ka'b bin Malik anasema alipokuwa anasimulia kitendo chake cha kuenda kinyume na mtume katika vita ya Tabuk, anasema mimi nilihudhuria Badri, japokuwa mimi sipendi hasa niitwe shahidi wa Badri, kwa sababu wala hupati sifa. Maana Badri yenyewe sema watu hawakutoka, haionyeshi ujabari, kwa sababu hawakutoka watu kwenda vitani, walitoka kwa ajili ya mali. Vita nzuri ni ile ambayo unatoka unaambiwa bwana wenda kupambana, ukatoka kweli. Hiyo ndio unapata sifa kwamba huyu kweli mwana jemadari. Lakini bwana umwambia kuna pesa, ukwenda kule fika kule unaambiwa bwana wewe mambo yangeuka hapa, upigane sasa. Kwa anasema lau tawa'atum lakhtalaftum fil mi'ad. Yani Allah engekufanyeni mupange muahidiane na makafiri kwamba hapa tupigane kama vile Badri, Uhudi, eh? Uhudi waliahidiana. Baada ya Badri, ile Uhudi ilisababishwa kutoka na ile Badri, eh? Badri ilipopigana wakashindwa, basi wakatangaza wakaambia Muhammad, tunaahidiana tukutane tena mwaka ujao hapa. Akasema sawa.
Kwa tayari kila mmoja akatoka kwenda kujipanga, wana ahadi mwaka ujao tunakutana. Hii hawakupanga hivyo. Lau ingekuwa kuna ahadi kama bwana njoni tupigane, ingekwenda mtume pengine na masahaba wawili tu, wasingekwenda watu.